Tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya wakulima 100,000 katika kaunti ya Trans Nzoia wamejisajili kupitia mfumo wa mtandao kwa matayarisho ya kupokea mbolea ya bei nafuu. Rais William Ruto anatarajiwa kuongoza shughuli ya kusambazwa kwa mbolea hiyo katika wadi 38 za kaunti ya Trans Nzoia.
Mwaka uliopita kundi la maafisa wa mashirika mbalimbali lilibuniwa kuharakisha usajili wa wakulima katika kaunti 38 ili kurahisisha usambazaji wa mbolea bei nafuu. Shirika la kitaifa la kibiashara tayari limewateua wauzaji bidhaa hiyo katika kiwango cha wadi watakaounganishwa na wakulima kwenye mfumo wa dijitali katika hatua inayonuiwa kuondoa makundi ya walaghai na mawakala.
Anybody who wants to get fertilizer are expected to fill those forms, apply. As long as they are farmers, you do an application, your registration is taken by the area assistant chief, is swept to the central place, and every farmer will be given 2 bags of fertilizer per acre. So the more the farmers will register, the more the fertilizer we're going to get. I like this program because there's no discrimination at all. Trans Nzoia were expected to register 139,000 farmers. By yesterday, we had registered slightly more than 100,000.
Wasee wa vijiji kama waandikishe wananchi, hata wakao wengine wanakuja kututoa kwa manyumba, tuende kwa ofisi ya chifu tuandike, najaza form, unasema kiasi yenye unalima. Kwa sababu tukienda kwa board tunapata wale wana mashamba kubwa wametumalizia mbolea. Sisi wa mashamba ndogo hatupati mbolea mpaka tunapata mwezi wa 6 kama wakati imeisha.
Zaidi ya wakulima 100,000 katika kaunti ya Trans Nzoia kufikia sasa wamesajiliwa kwenye mfumo huo, ingawa baadhi ya wakulima wanataka muda huo uongezwe.
Hiyo mpango ni mzuri kwa sababu unapata nyumba 10 wanakuja wakitembea kwa kila boma wakiandika watu, ule anataka kulima juu unapata wengine saa hii hata roho ya kulima ilikuwa imeisha. Kama hiyo mbolea kusema ukweli iko inakuja itatusaidia. Naona hata wale walikuwa wameisha roho ya kulima, tutazidi na kulima na watafufua roho ya kulima na watu watachangamka.
Wakulima kama vile David Simiyu wanaitaka serikali ipunguze gharama ya mbolea hadi takriban shilingi 2500 kwa kila gunia la kilo 50.
Na hasa mimi mkiona hivi nalima shamba kubwa, ningekubali president kama angekuwa na njia ingine afinye kuja 2500, wakulima tungefurahia, tungejaribu sana tuwe na chakula mingi, kwa vile sasa tutakuwa tumekuja nafuu kwa ground.
Mkulima mdogo bado hajafaidika, hajafaidika kabisa. Kwa sababu gani? Hawa wakulima wakubwa wakubwa, hii mbolea inapofika hawa huwa ananyakua yote.
Kupunguzwa kwa bei ya mbolea kutoka shilingi 7,000 hadi shilingi 3,500 imekuwa ni afueni kwa wakulima wengi, lakini kuna baadhi ya wakulima ambao wanahoji kwamba iwapo Rais William Ruto atapunguza bei ya mbolea hata na kufikia shilingi 2,500, basi gharama ya maisha itapunguzwa kwa kiwango cha juu, kwani wakulima wengi watajitokeza na kuboresha mapato yao. Nikiripotia Darubini kutoka mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Ben Chumba.